Kinachofuata kwa sasa ni wakala wa majengo nchini TBA, na maonesho bado ni yale yale ya Sabasaba. Watu wanazidi kumiminika kweli kweli kuja kuangalia mambo yanavyoendelea katika maonesho haya. Na hebu tuangalie wakala wa majengo nchini TBA wametuandalia nini. Karibu sana tuzungumze na wadau, wahandisi hawa na wataalamu wanaohusiana na masuala ya majengo. Karibu sana. Na tayari sasa tupo katika jengo la TBA, wakala wa majengo nchini, na Renato Sisona yeye ndo mwenyeji wetu katika banda hili, naye ni afisa uhusiano. Tutazungumza naye hapa atushirikishe huduma zinazotolewa hapa, lakini na mambo mengine yanayofanyika hapa. Brother Renato, habari za saizi?
Habari za saizi njema kabisa.
Heri ya Sabasaba.
Na kwako pia, karibu.
Asante sana. Na tungependa sasa utuambie katika maonyesho haya ya Sabasaba, mtu atakapokuja kutembelea banda hili, kipi atafahamu na shughuli gani zinaendelea?
Asante na kushukuru sana. Kwanza tu awali ya wote niwatakie Watanzania wote heri ya Sabasaba, lakini pia Wakala wa Majengo Tanzania TBA inawakaribisha sana wananchi kuweza kutembea katika banda lake. Banda letu lipo hapa katika viwanja vya Sabasaba, na mwananchi akija atapata kuona huduma mbalimbali. Kwanza atajua sisi wakala ambao ni taasisi ya serikali tunafanya nini. Tuna miradi ambayo tunafanya maeneo mbalimbali nchini, lakini pia tuna miradi mbalimbali ya ujenzi ambayo tunaendelea kufanya. Mingine imeshakamilika, mingine tunaendelea nayo na mingine tunatarajia kuifanya. Kwa hiyo mwananchi akija anaweza akajifunza namna gani njia bora za ujenzi, namna gani ya kuweza kuokoa gharama katika ujenzi, lakini namna gani ya kuweza kubuni jengo zuri kwa matumizi yake binafsi. Kwa hiyo kwa ujumla atapata picha halisi ya majengo mbalimbali kwa kuchukulia majengo ambayo tunafanya haya majengo ya serikali ambayo tunajenga na yale ambayo tunasimamia, ataweza kujifunza. Lakini pia atafahamu haya majengo ya serikali, hasa ofisi hizi za serikali ziko vipi, zinatakiwa zijengwe vipi na zinatakiwa ziwe na sifa zipi. Lakini pamoja na hayo yote atapata kujua huduma za nyumba. Sisi kama wakala tuna nyumba za kupangisha, lakini hizo nyumba ni kwa ajili ya watumishi wa umma. Atafahamu sasa ili aweze kupata hiyo nyumba afanyeje, na nyumba zinapatikana wapi, ziko vipi. Kwa hiyo kuna huduma mbalimbali ambazo mwananchi akija ataweza kujifunza. Lakini kingine ataona kuna picha za miradi, lakini pia kuna picha za mitambo na baadhi ya picha ambazo kama unaziona hapa ataelewa kwamba haya ni majengo ya wapi, yakoje, yana sifa gani. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kuweza kutembelea katika banda letu la TBA. Lakini pia atakutana na wataalamu mbalimbali. Sisi tumejaliwa TBA tuna wataalamu waliobobea kabisa katika hii fani ya ujenzi. Lakini pia ataona namna gani katika ujenzi anaweza kaokoa gharama, anaweza kafanya mradi wake kwa wakati, lakini pia atakavyoweza kufanya hata kama atajenga nyumba yake binafsi anataka iweje, kwa sababu wataalamu tunao hapa wanaweza wakamshauri pia. Karibuni sana.
Asante sana, ninaitikia hivyo kwa niaba yako. Huyo ni Renato Sisona, afisa uhusiano wa wakala wa majengo Tanzania TBA. Na sasa tukapate kuona wataalamu ambao wapo katika banda hili wanatuambia nini, kwa sababu humu kuna wahandisi na kuna wataalamu wengine wanaohusiana na masuala ya majengo. Tupo TBA na yote hayo utapata kuyafahamu vyema. Karibu sana tuzungumze na wataalamu wengine. Na sasa tuzungumze na mhandisi miongoni mwa wahandisi wanaopatikana katika banda hili la TBA, atueleweshe hapa shughuli zinazoendelea hapa, lakini kile ambacho utakifahamu utakapokuja katika maonyesho ya Sabasaba katika banda hili. Pia atatueleza kuhusiana na miradi inaendelea ya serikali, kwa sababu wahandisi ndio wanakuwa wanasimamia ujenzi huko. Habari za saizi ndugu Henry Eric?
Salama kabisa mkuu, niko salama kabisa.
Asante sana. Tufahamishe ambacho mtu anaweza kufahamu akiwa hapa, lakini utatushirikisha na miradi kadhaa ambayo inaendelea huko.
Asante, nashukuru sana ndugu mwandishi. Kwanza kabisa ningependa kuwakaribisha Watanzania wote ndani ya banda la Wakala Majengo Tanzania TBA, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo watajionea, shughuli mbalimbali ambazo zinaendeshwa na TBA, lakini mojawapo ni pamoja na ujenzi wa mradi mkubwa wa mji wa serikali pale eneo la Mtumba jijini Dodoma. Kuna miradi ambayo inaendelea na kama nilivyosema kwamba kuna mradi wa ujenzi wa mji wa serikali katika jiji la Dodoma, na unachokiona mbele yako ni modo ambayo inaonyesha baadhi ya wizara ambazo zitakuwa zinajengwa katika eneo la Mtumba pale Dodoma.
Hii ni prototype ya kwanza ambayo ina wizara 9. Mfano wake kuna jengo la Wizara ya Mawasiliano, Wizara ya Kilimo, pamoja na Wizara ya Ardhi na wizara zingine pale ambazo zitakuwa zinajengwa katika eneo la Dodoma. Lakini kwa pale tuna jengo ama prototype ambayo inaonyesha wizara ambazo zitajengwa katika kundi la tatu. Kuna Wizara ya Afya, Wizara mpya ya Maendeleo ya Jamii, Wizara ya Ujenzi pamoja na Wizara ya TAMISEMI.
Asante sana. Mnaona maelezo yanajitosheleza. Kwa hiyo atakaye kuja hapa na wewe ambao unafuatilia kipindi hiki, natumai umepata kufahamu yale ambayo yanaendelea hapa katika maonesho ya Sabasaba kwenye banda la TBA, lakini pamoja na miradi ya kiserikali ambayo inaendelea huko Dodoma na sehemu nyingine nchini. Asante sana ndugu Henry Eric.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, asante na karibu pia.
Shukran sana. Tukamsikiliza mtaalamu mwingine na baadaye tutakuja kuwasikia pia wanaokuja kuangalia haya maonesho. Banda bado ni lile lile la TBA, wakala wa majengo nchini, na sasa tuko kwenye upande wa Architect, wasanifu majengo. Susan Mboya ndo mwenyeji wetu katika kizimba hiki, atueleze kuhusiana na haya yanayoendelea hapa. Kwanza, habari za saizi ya maonesho ya kibiashara kimataifa.
Salama. Asante na kwako pia.
Asante sana. Wasanifu majengo, kwanza mnakuwa mnafanya kazi gani ili mtu anayetizama walao ajue kinachoendelea?
Sisi kama wasanifu, hatua ya kwanza huwa tunaanzaga kuanzia kwenye site. Kwanza huwa tunaenda tunaitembelea site, tunaiangalia, then tunakaa mezani sasa kumsikiliza mteja wetu ana mahitaji gani. Kuendana na mahitaji yake tunaanza kudesign, ambako kudesign sasa ndio hapo tunachora ramani kwa lugha nyepesi na ya kawaida.
Asante kwa lugha nyepesi na ya kawaida. Hawa ndio wanakuambia kata simu, kata simu, tuko site. Ndio. Na kwenye haya maonesho ya Sabasaba, mtu akija hapa ni maarifa ama taarifa gani atakazozipata?
Kwa hapa Sabasaba, kwanza kwenye banda letu atapata kujionea kazi ambazo tumebuni sisi kama Wakala wa Majengo Tanzania, ambako atagundua ya kwamba tuna majengo mengi kwenye sekta ya elimu ambayo tumefanya, mabweni, majengo kwa ajili ya maktaba, kwa ajili pia ya madarasa, pia yote tumefanya sisi. Na pia atagundua pia tuna kazi za hospitali, hospitali ya Kyela, Chato, Geita, zote hizo pia tumefanya. Zipo nyingi, hapo tumetaja kwa ufupi.
Miongoni mwa wanaotembelea banda hili ni pamoja na wadau wa biashara na uwekezaji. Naye kaimu mkurugenzi wa benki ya CRDB tueleze kile ambacho amekiona katika banda hili.
Sisi kama CRDB Bank, kama taasisi ya kifedha tunawapongeza shirika la Tanzania Building Agency kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. CRDB Bank imekuwa mshiriki mkubwa katika miradi hii mingi ya kuweza kuwafikishia Watanzania huduma ya nyumba na makazi bora, lakini vile vile tunatambua umuhimu wa ushirikiano wetu katika kuhakikisha kwamba tunafikisha hizi huduma. Sisi ni taasisi ya fedha, tunatoa huduma za kifedha kwa hawa Watanzania ambao wanapata huduma za nyumba na makazi. Tunaamini ushirikiano ambao tumekuwa nao, lakini ambao tunaendelea kuwa nao unatoa mchango mkubwa katika ujenzi wa taifa. Tunashukuru na tuwapongeze sana kwa kushiriki katika Sabasaba. Tumetembelea ili pavilion lenu. Hongereni sana kwa kweli, mmeweza kuonyesha kazi nzuri ambayo mmeifanya na miradi mbalimbali ambayo mmeweza kuikamilisha. Hongereni sana.
Na wewe kitu gani kingine ambacho umekipenda ama taarifa na maarifa ambayo umeyapata ambayo pengine awali hukuwa ukiyafahamu?
Well, kwanza so far kuingia kwenye banda ilikuwa ni kwa sababu ya mtoto, kwa sababu tulipita, alafu tulikuwa tunamuuliza unataka kuwa nani ukiwa mkubwa, akasema nataka kuwa engineer. Tukaanza kumwelezea engineer kuna electrical, kuna civil, akavutiwa na civil. Kwa hiyo ndio maana ikabidi tuingie kwenye hili banda ili tumuonyeshe wanaanzaje from the scratch. Kwa hiyo yes, amepita akaangalia. Binafsi nimevutiwa na ule mjengo pale wa UD. Yes, the way ambavyo ulivyo, napita tu kwa nje naona, lakini nimevutiwa kwamba kuona picture and everything jinsi ambavyo vimefanyika. Yes, nimevutiwa sana.
Asante sana Mama Asri, tukutakie maonesho mema.
Asante, nashukuru.